Baada ya Rais Ruto kuweka paruanja kikosi kipya cha mawaziri hapo jana, maoni mseto yametolewa na mawaziri wenyewe, baadhi yao wakishangilia kwa kuteuliwa huku wengine wakihisi kutoridhika na kutokuwa na uhakika na nyadhifa hizo mpya.
Ilikuwa shangwe na nderemo baada ya tangazo la Rais William Ruto kuweka wazi kikosi kipya cha mawaziri.
I have nominated the following persons for consideration and approval by the National Assembly.
Ambao imeshirikisha viongozi kutoka vyama vya upinzani, taswira ambayo inazidi kuzua gumzo nchini. Miongoni mwao wakiwemo John Mbadi akivikwa taji la waziri wa hazina ya kitaifa, Ali Hassan Joho ambaye kwa muda hajaonekana kwenye ulingo wa siasa akitunukizwa wizara ya madini na uchumi samawati.
John Mbadi Ng'ong'o to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs.
Joho alichukua fursa na kuandika katika mtandao wake wa X akimshukuru Rais Ruto kwa nafasi hiyo, huku wafuasi wake pia hawakuficha furaha zao na kujumuika naye kusherehekea. Kwa upande mwingine, John Mbadi kupitia video iliyosambaa mitandaoni anaonekana akisherehekea uteuzi huo, huku wakazi wa kaunti ya Homa Bay wakionyesha kuridhika kufuatia matangazo hayo kwa kujitokeza barabarani kusherehekea. Haya yanapojiri, wafuasi wa chama cha UDA katika kaunti ya Busia wameandamana kupinga uteuzi mpya wa mawaziri hao, huku wakidai kuwa Rais Ruto amewatelekeza na kumtaka rais kumteua Ababu Namwamba kama waziri wa michezo tena. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.